Kwenye mchezo wa dabi. Mimi natamani kufahamu, na umezungumza kwamba yule ambaye anataka kuivunja hiyo historia ni lazima aje azungumze na wewe. Nataka kufahamu wewe ulifanya kitu gani ambacho kilikuwezesha uweze kufunga mabao matatu kwenye mchezo huo?
Nashukuru bwana kuja tumekutana hapa kwanza, wote tumekuja hapa kwa ajili ya sherehe za Simba, na Simba anasema mimi ndio iliyonilea, nimekulia Simba, nguvu zangu, ujana wangu nimeutumia kwenye Simba. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna mambo haya wanayoyafanya, wakikualika mtu unaona ufahari kidogo. Yeah.
Tuzungumzie kile ambacho ulikifanya mpaka kuweka historia ambayo mpaka leo imekuwa bado inaendelea kuishi.
Sasa tutakuwa tunazungumza lakini sitoisema, ndio maana nilisema kwamba lazima anayetaka kufanya hivyo aje anione, aniulize bwana ulifanyaje, na mimi nitamwambia. Lakini sasa nikizungumza itakuwa natoa faida bila mtu. Mtu nataka atoke na anania kabisa kwenda kumuona Kingi, nimuulize, pengine anaweza akatoa msaada. Kama watu wanaona wanaweza kufanya wenyewe, basi tuendelee hivyo hivyo mpaka hapo Mungu atakaponichukua, labda nyuma wanaweza wakatokea watu wengine. Lakini ni kazi ngumu na ni kazi ambayo kama hivyo unavyosema, karibu sasa mwaka wa 40 hakuna mtu aliofikia kile nilichokifanya mimi, na nilikifanya sio kwa kubahatisha au nini, hapana. Nilikifanya kwa nia ya kutuweka historia. Nilitaka hata nifunge moja mbili, lakini nikapata tatu, nashukuru.
Ilikuchukua muda gani wewe kufanikiwa kuiweka hii historia baada ya kuanza kucheza katika klabu ya Simba?
Simba mimi nimeanza kucheza mwaka 70 na kitendo hilo nimefanya mwaka 77. Kwa hiyo utaona hapo pana miaka kama mingapi, kama 6 hivi au 7. Na kwa kweli ilikuwa si jambo jepesi, kwa sababu Simba na Yanga huko nyuma zilikuwa zinacheza mara moja kwa mwaka. Hamkutani tena, hakuna mashindano mtakayekutana. Inaweza kuwa mmepangiwa mashindano mtakutana Simba na Yanga zimo. Kwa hiyo mtu uko tayari ufungwe mapema ili mradi Simba na Yanga zisikutane. Watu walikuwa wanafanya hivyo. Ilikuwa kama mnakubali au mnaweza mkapanga timu dhaifu, msipenge kamili, mkatoka mapema bila ya nani hii kuwakutana Simba na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa zamani ukifanya vizuri inakusaidia, ukishinda tu kwanza inakusaidia kujiweka yani nchini kwa muda mwaka mzima, unazungumza wewe tu, watu wanakuwa wanakusikiliza tu. Kwa hiyo na wakati huo kweli kulikuwa na ushindani, ilikuwa maki Simba na Yanga zikicheza watu mnafichwa karibu wiki moja wiki mbili hamuonekani mjini, mko mahali mnajificha, mnakuja kukutana siku ya kucheza. Na kuna watu wengine kwa macho yangu najua walikuwa wanajificha, Simba na Yanga zikicheza wanakwenda kukaa shamba au basi atakaa wiki kwa mpaka asikie matokeo yamekuwaje, ndio anarudi tena mjini.
Akishajua upande wangu umeshinda ndo anarudi.
Kwamba umeshinda anarudi tena. Akirudi wale wengine tulikuwa tunafunga vitambaa vyeusi mikononi kwa kwamba tuna msiba. Yeah.
Na utofauti wa michezo ya zamani na hivi sasa. Kwa hivi sasa Simba na Yanga wanaweza kukutana hata mara 4 ndani ya msimu mmoja, lakini pia hata ile tabia ya kusema timu iondoke, huyu ameenda Pemba, huyu kaenda Bagamoyo, zamani ilikuwa ikizungumzwa sana, lakini kwa siku za hivi karibuni imeonekana hicho kitu hakipo. Kipi kimebadilika kinachotofautisha sasa hivi na zamani?
Sasa hivi watu wako kwenye biashara nasema. Zamani sisi tulikuwa tukicheza mpira ni kama burudani. Mpira baada ya kazi. Mchezaji mpira wote sisi tulikuwa tunafanya kazi, jioni ndio tunakwenda kucheza mpira. Mimi nilikuwa silipwi kwenye mpira. Tunafanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanzania Film Company, nimefanya kazi MT Depot, nimefanya kazi Bata Shoes wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa unatoka kazini unakuja kucheza mpira. Sasa hivi watu ni ajira yenyewe iko moja kwa moja kwenye mpira. Tena mapesa mengi. Kama ningekuwa wakati huo na mimi nimo kwenye hizo sasa hivi pengine ningekuwa mbali sana, ningekuwa na vijiji hata vile vitatu na vimiliki mimi mwenyewe.
Na miaka ya nyuma nyuma kidogo ilikuwa inazungumzwa kwamba vilabu havijali wale ambao wamepita kwenye kuitumikia hivyo vilabu, lakini kwa siku za hivi karibuni tumeona mambo yamebadilika. Wewe kwako ni fahari kiasi gani? Na je, hiki kinachozungumzwa kwamba kwa hivi sasa wanawajali ni kweli wanawajali, wanawafikia na kuwaonesha thamani kwamba mlifanya kazi kwetu na sisi tunashukuru kwa kile ambacho mlifanya?
Mimi nasema Kama watafanya hivi, wataendelea kufanya kama walivyofanya. Kwa mfano sasa hivi mimi wameniita, na siko peke yangu, nafikiri tuko wengi tu ambao wanajulikana, wanahesabika, kuwapitia, kuwaomba, manake kukutana nao, hata kuangalia afya. Sasa hivi watu wanahangaika kwenye bima na nini, bima ya afya. Sasa mimi ombi langu kwamba viongozi waendelee kama hivi walivyoanza. Kwangu mimi wameniita leo, waliniita juzi, nimekutana nini. Sasa kama watu wanakuita, unaona kwamba hapo wananijali au watu wananikumbuka. Kwa kweli ilikuwa nyuma inatuumiza sana kwamba watu wamefanya mambo makubwa, siko peke yangu, wako watu wamefanya mambo makubwa sana, lakini sidhani kwamba wote wanawapitia kuwatambua wako wapi na kujua nani na nani yuko wapi, na kitu kama hicho wakifanya vizuri ni kwa faraja kwao. Pia Mwenyezi Mungu anaweza akawasaidia vingine zaidi vizuri hawa wanaendesha hivi vilabu hivi, kama kweli wanatutunza wale ambao wametumia nguvu zao, maanake ujana nasema tumeutumia kwenye vilabu hivi tunavyocheza. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba waendelee basi kutuhudumia, yani kututazama, ili mradi tu kwamba na sisi tufarijike. Hata wakiwa na kitu tunaweza tukaomba, maana Mwenyezi Mungu anatakiwa kuombwa. Tutajumuika kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie wazidi kufanikiwa, ama sivyo unaweza kusema bora wapotelee mbali.
Mzee wangu, wewe ni mmoja ya watu ambao wanakubaliana na watu wanaosema kwamba vipaji vile halisi, kwamba mtu anazaliwa na kipaji cha kucheza mpira kwa hivi sasa vimepungua tofauti na zamani.
Vipaji vipo, lakini vinataka kuendelezwa. Kuendelezwa kwa sababu mpira ni gharama. Leo mzazi ana mtoto wake, ukimwambia kwenye mpira kiatu kinauzwa 20,000, 30,000, hawezi kumnunulia. Jezi ni vitu kama hivi vinatakiwa, usafiri, anataka kufika mahali akacheze mpira, tabu. Mimi napata tabu kwa sababu mimi nina academy yangu, lakini watu wanashindwa kuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwamba hawana pesa. Mimi nataka nilipe ndo nifundishe, kwa sababu ukinilipa nitanunua mipira, nitanunua jezi. Nimehangaika uwanja tayari nao wa kwangu mwenyewe, wanaweza tu nikautumia, lakini pia sasa unataka ule uwanja uendelezwe, ujengwe, upande nyasi. Sasa vitu kama hivi hakuna, lakini mpira unakuanzia ni huku chini, bila kuanza huku chini kwenye vijana, kwenye youth haiwezekani. Sasa leo tizama mpira tunaocheza Tanzania, timu zetu, ligi kubwa inasifika sasa hivi ni ya Tanzania, na ligi nzuri na watu wanapenda kuja kucheza. Je, wazawa wetu wanapata nafasi za kucheza? Utakuta wazawa hawapati nafasi. Kwa nini sasa hawapati nafasi? Labda wanazidiwa na hao waliokuwa nje, ndio maana wanawataka watu wa nje. Si tuwafundishe wa kwetu? Sasa watu hawalitizami hilo, wanachotaka wapate mapato vizuri, basi waendelee. Maana wakileta mchezaji kutoka Kongo, kutoka Zambia, sijui mwingine ametoka wapi, lakini kuna watu ukienda Buguruni, ukienda Temeke, ukienda Gongo la Mboto wapo, lakini watafanyaje hawa kuwatengeneza? Ni ngumu. Kwa hiyo
Lakini kwenye hivi vilabu ambavyo wanakuja hawa watu wa kutoka nje ya hapa kwetu, wapo pia wazawa, na wengi wanasema wazawa wamekuwa wanashindwa kuonesha kile ambacho wageni wanakionesha. Ndio maana mwalimu anapokuja anaona bora nimpe nafasi huyu mgeni tofauti na mzawa.
sasa nachotaka kusema kwenye hilo, nishasema mara nyingi sana kwamba elimu ya wachezaji wetu ndogo, na elimu sio afike chuo kikuu, ile ya kujitambua tu kwamba mimi najua mpira, mimi sinajua, mimi nilipokuwa nikicheza najua mpira. Sasa huo sio kazi nyepesi. Kwa hiyo ni ujilinde vipi, nikae vipi na nifanye vipi nizidi katika watu 11, mimi ni wa kwanza. Mtu anapochagua timu mimi wa kwanza. Kwa hiyo lazima wachezaji waelimishwe, wao wanaelimishwa. Lakini sasa ukimleta kocha sasa, tizama shida nyingine. Makocha wetu wengi hawana uwezo ule wa nini, kipaji kile cha kufikia kwenye kufundisha kama wengine wanavyoletwa kutoka nje. Sasa si wakasome. Sasa mchezaji naye huyu kocha pia lazima anatakiwa kusoma. Kusoma hela hana, ni tatizo. Sasa kama sivyo ni hivyo, basi kwa nini serikali au wizara isichague watu hata kutoka kwenye mashule nini, wakawapeleka Ujerumani, wakawapeleka nini miezi 6, 7, alafu wakawarudisha, alafu wakagawiwa mpaka vijijini kwenye tarafa kwenye nini, tutapata maendeleo kwa sababu elimu yenyewe si kubwa. Wapo makocha wanahesabika. Sasa hivi Tanzania tuna milioni karibu 60 na kitu. Sasa milioni 60 na kitu, cheki makocha tunao wangapi? Utakuta makocha hata 1000 wafiki. Sasa ni tabu.
Kwa hiyo lazima litizamwe na serikali itizame kwamba hebu huku kwenye michezo nao walimu. Mimi nilikwenda kusoma Ujerumani, nilipelekwa na serikali, wala sikuenda kwa ujanja wangu. Kwa nini? Serikali katika scholarship nikaenda Ujerumani. Kwa hiyo kama zitapatikana vitu kama hivyo, basi tuviandae sasa hivi. Tushukuru bwana mama anatulea, anatupenda, nasema Mheshimiwa Rais. Akubali kuona sisi tunaonewa onewa. Kwa hiyo hebu tujaribu kutuzama, tupange vitu, tusizame mbali, tuzame na wakwetu. Na wakwetu basi iwe lazima Simba, Yanga, Azam, zile zote zilizokuwa juu ziwe na timu za kuzalisha. Tena wanapewa kabisa, bwana, msimu watoki wale mliowazalisha tunataka tuwaone kwenye ligi wanacheza.
Kwa hiyo vipaji tunavyo, ila namna ya kuviendeleza ndo shida.
Hakuna ya. Na ukisema wajiendeleze wenyewe hawawezi. Tatizo linakuja hapo, wenyewe vijana kujiendeleza wanashindwa. Lakini mimi nakupa mfano, mimi mwenyewe nilipokuwa nacheza, baba akinipa hela ya shule, mimi naweza nikaweka nikajua jioni zikitimia na kwenda nunua kiatu mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa napenda na nilikuwa napata njiani nikipita mtu anaweza kusimamisha gari yake, Kibadeni unaenda wapi? Naenda hivi, panda, napata lift. Zamani tulikuwa hatulipi na vilabu, hatulipi kabisa.
Unacheza kwa moyo,
Watu kwa moyo, watu nao tutajiweka vizuri, watu wakutambue, watu wakuzungumze. Unaweza kafika nyumbani, mzee mtu kafika nyumbani anaongea na mkewe na watoto wake, lakini anakutaja wewe. Unaweza kapita nje ukasikia mtu. Zamani ukipita nje watu wanatoka ndani wanakutizama, Kibadeni yule anapita, au Sande yule anapita, au Gaga yule anapita.
kwako inakuwa fahari.
Unajisikia vizuri.
Na pengine utofauti mwingine wa nyinyi mlikuwa mnacheza kwa moyo, lakini kwa hivi sasa watu wanacheza kwa ajili ya pesa. Akiona pesa inakuwa shida, mtu ule uchezaji unapungua. Pengine hiki pia ndo kinachosababisha watu wanashindwa kuonesha vile vipaji ambavyo nyinyi zamani mlikuwa mnavionesha.
Nataka inachotakiwa watu wetu wawatumie vijana wao. Leo mnamleta kocha kutoka nje, kaja anafundisha yeye, kisha kocha ule kishamuona nani sijui kutoka Mayele, sijui kama kamtoka wala anatoka wapi, si hata wataka wale waje, ili mradi imrahisishie kazi yake, tutengeneze wa kwetu. Kwa hiyo ni swala tu kwamba lazima clubs ziwe na timu zao za vijana under 20. Mimi na wakati nafundisha Simba nilikuwa na kina nani hawa Messi Singano, walikuwepo kuna Ndemla, walikuwepo kina Sani Siaka, wote, na niliwapandisha hao karibu 11 katika usajili wa kucheza timu kubwa. Nimewatoa B 11 au kina Ndemla kina nani nani wakuja kucheza timu kubwa, alafu wengine tukawatafuta pengine, lakini sio kutoka nje ya nchi. Ukienda Mtwara utamkuta, ukienda Tanga utapata, ukienda Morogoro utapata. Sasa sisi tunataka tucheze kimataifa zaidi, lakini tusisahau timu yetu ya taifa. Timu ya taifa sasa hivi inakuwa haina msimamo sawa sawa, wala wajulikani. Lakini zamani timu ya taifa unawajua kabisa. Ukienda Tanga, ukienda Mtwara utamkuta Chuma, ukienda Tanga utamkuta Zimbwe, utamkuta nani huyu, ukienda Kagera unamkuta nani mwingine, wote wapo mmoja mmoja, wawili wawili mikoani wazawa, lakini wanafanya vizuri kwenye ligi yao ya nyumbani. Sasa ligi ya nyumbani tunawakaribisha wageni wengi, sasa wanajaa wageni. Sasa hebu tukijaza wageni sisi wakwetu tunawapeleka wapi? Kwa hiyo ni tatizo.
Na nikurudishe nyuma kidogo kwenye mpira, wakati unacheza kabla ya kuja kuwa kocha, ni nyakati gani ambazo ulizipitia ukaona hapa kweli siwezi kusahau mpaka leo ukikumbuka unaona kweli nilipitia wakati mgumu?
Wakati mgumu, kuna wakati nilipata tatizo mimi mwenyewe binafsi. Nilitoka nyumbani nikaja zangu mjini, ilikuwa majira ya saa 1:00, lakini nilikuwa na ahadi na mtu tukutane Sea View. Sasa wakati nataka kwenda kule, kwa time nilokwenda ni mapema kabla, nikasema ngoja nipite beach kule, walikuwa nauzauza madafu na nini. Niliposhuka nilienda na gari nikaipaki pembeni. Sasa ile gari kwa wakati mwingine haipigi start. Sasa nikategeshea mahali ambapo nikitaka kuondoka ni hata peke yangu nikiondoa jiwe au nini itakwenda.
Naenda kamteremko kidogo.
Sasa namaliza tu pale kutaka kuondoka, watu wakanivamia, watu wawili wakanipiga panga. Tena walinipiga panga, unaona kidole changu nakuonyesha hichi kidole ilikata hii hapa, nilikinga hivi. Lakini waliponipiga wakaondoka. Sasa sijui ni watu gani. Lakini watu waliniona karibu, wakaja pale kunichukua, wakanipeleka Ocean Road. Ocean Road nikapelekwa Muhimbili.
Pole sana. Kwa hiyo wao walikuja kwa nia ya kukupiga tu mapanga basi, hawakuiba kitu.
Asante. Sijui maana hakuna kitu alichokifuata, gari ilikuwepo, mimi wakanipiga. Na wakati huo ndio niko kwenye piki sawa sawa, niko kwenye nini kiwango sawa sawa.
Wengine walibeba viatu wakaondoka.
Lakini sikujua watu gani waliofanya vile.
Zamani kulikuwa kuna visa vya kwamba mtu akiona huyu anafanya vizuri anakufanyia visa nje ya uwanjani.
Visa vinakuwepo hatutakia. Hata marehemu baba nakumbuka alikuwa ananizuia, mimi nilikuwa napenda kupanda pikipiki, akaniambia usipande pikipiki, acha. Bora utafuta gari, unaweza akakugonga tu. Maana ubishani ulikuwepo, ushabiki upo. Hawezi ukakuachia mtu tu kwamba wewe unawakera una nini, anakatafuta njia yote ya kunini.
Furahi.
Yeah.
Mwisho tumalize, wewe ni Simba na umecheza Simba na unasema zamani mlikuwa mnacheza kwa moyo tofauti na mapenzi, lakini wewe umesema yule ambaye anataka kuvunja rekodi yako awe upande wa pili awe upande wa Simba, uwe upo tayari. Hauoni ili akitokea upande wa pili utawaumiza ndugu zako?
Unajua ni mimi nachotaka kusema hapa, unajua ukitenda kitu kizuri Mungu anakulipa. Yeah.
Asante mzee.